Pokeeni mamlaka ya kung'oa kila kilichopandwa na Mungu. Pokea authority ukaking'oe leo.
Amen.
Mahali waliweka na wakakustagnate, pokea authority ukang'oe leo.
Amen.
Mahali walisema hutapata kazi, pokea authority ukang'oe hiyo. Kuna maneno waliongea kwa anga yako leo, pokea authority ung'oe hiyo. Sema tunang'oa, sema tunang'oa. Simama useme hizi. Kaa chini. Tumepewa uwezo wa kufanya nini mami? Ndio nasema.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
Angalia. Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
ili kujenga na kupanda.
Sasa ili kujenga tena na kupanda. Bwana asifiwe sana. Hivi leo tutakapong'oa tutapanda tena. Kile sio cha Mungu leo, may it be uprooted in Jesus name. Wale mlikuwa Jumapili mliona vile nguvu za Holy Communion, ufufuo wa Yesu zilitembea hapa tu, tulihubiri tu, Mungu alihudumia watu peke yake mpaka huko mwisho, yeye mwenyewe. Maana there is power in resurrection. Wakati Yesu alifufuka akakanyaga mashetani kichwa, akawanyang'anya mizigo, akachukua funguo, alichomokanga na power. Somebody say power. Receive power. Mimi napendaga kutumia power, nguvu za Yesu. Pokeeni hata nyinyi. Receive power. Receive power. Pokeeni mamlaka. Kile nawapea haki ni mimi nawaambiaga naweza nikakosa kuwapa pesa, niwape mali, lakini ile roho niliyo nayo nikiachilia kwenu maisha inabadilika. Nikiachilia kwenu mahali ya Mungu kanyaga utakanyaga. Receive power. Receive power. Masani ya kuinua watu sasa. Receive power in Jesus name. Sema amen. Na ukapande tena, lakini utapanda. Haleluya. Maana anasema Ayubu 14:7, kila baada ya mti kukatwa kuna matumaini ya kuchipuka tena. Listen, walidhani wamewakata, walidhani wamemalizana nanyi, masaa imefika ya kuchipuka. This time round mnachipuka kwa uwezo, mnachipuka kwa mamlaka, mnachipuka kwa authority. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri. Number 5. Whenever we are healing the soil from ancestral land, the effects of ancestral altars that brings persistent sickness. Wewe wana mabata ni wa olondo wako. Yaani unashikama, yaani unakanga tu ugonjwa ueleweke unatokanga wapi? Uikwete msala kangilipa ngili 10 niwe mwana wawa, niwe kwekeka, niwe muthi. Wewe mwana wako na unge na kikombe ndio unasikia ungine wako ati ungita. Yaani ile damu, maana madhabahu inaiteshanga damu. Ipate damu na ile pesa iende kwa hospitali, iende kwa sickness. Sema sio mimi. Unapata tu kila wakati, mzee amegojeka, mama amegojeka, watoto wamegojeka. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo hii hiyo madhabahu na ing'olewe. Ya, pigia Yesu makofi. Maana ni maroho na isipopigana inaweza ikawalemea sana. Inasema namna gani? Deuteronomy chapter 7. Tumalizie pale verse 6. Tumalizie hapo, masaa imesonga. Mambo makubwa zaidi ya mwambie mambo. Mambo. Inasema namna gani mami? Deuteronomy 7:16.
Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana
Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie,
Jicho lako lisiwahurumie.
wala usitumikie miungu yao.
Listen, wala usitumikie miungu yao, their altar. Madhabahu zao na miungu zao za Ashera, za Baali, Za makaburi mazaila, maana Gideoni kile kiliwakula ni madhabahu iliyosimamishwa na baba yao. Kĩndũ kĩmwe kĩnakyongamĩte na au na asusu. Ndio ninakwambia wewe peke yako una uwezo wa kuvunja hiyo madhabahu. Unasema kama hapa watu hawaoleki, nitaoleka. Kama watu wakioleka wanaenda kwao, unasema sitaenda. Kama watu wanakufanga kabla ya wakati wao, unasema sitakufa. Yaani unapata katika familia you are being limited. Ve vandũ ũtakavika. Kwitũ kwĩkalaa nyũmba sya ndaka. Kwani wano, kwani wano, vunja hiyo madhabahu. Waseme uko na mavitu, wakisema hivyo jua Yesu ameshuka. Sema amen. Wale zile kukuita mavitu, hauwezi ukaendelea. Sema amen. Hiyo ni ishara tu, na wewe unaendelea na gospel na unaendelea na kumtumikia Bwana, naye Yesu anatusaidia sana. Bali malizia hiyo andiko ndio tuone vile Bwana atakavyotusaidia.
Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Jicho lako lisiwahurumie.
Jicho lako lisiwahurumie.
Wala usitumikie miungu yao.
Wala usitumikie miungu yao.
Kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo.
Because it will be a snare. Itakuwa ni mtego kwa jambo hilo, maana predicament zitaongezeka.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi. Nitawatoaje katika milki yao? Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako.
Kumbuka sana Bwana Mungu wako.
Alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyo.
Sio, nimemwambia hata hiyo zingine ni storytelling. Ndio mimi nakuombea kitu kile nitakachokuombea leo hii ni kwamba kuna maroho zinatokananga na ancestral land. Unapata mliachiwa boma pale na kukaa, mliachiwa land pale, na wewe unakuja unajenga, hauna revelation ya kuita mchungaji mtume apambane na yale maroho. Unakuja unachimba msingi pale, unapata zile mavitu zinaanza kuinuka, zinaanza kukutesa. Leo kinachokusumbua kikaanguke katika jina la Yesu. Aliyesimamisha madhabahu za uchawi na urogi kwako, leo ndio mwisho, na kilichosimama kwenu, ninasema leo ndio mwisho, ninasema leo ndio mwisho, ninasema leo ndio mwisho, ninasema leo ndio mwisho. Ni lazima king'olewe. Sema operation ng'oa. Yeah. Tupokee mamlaka, tupokee authority, sio kutisha tunakimbia. Kuanzia leo hii. Na hisi kupeana zile siku 3 nilipeana miujiza ikafanyika kila mahali. Sema amen. Leo hata wewe miujiza ipatikane. Kĩla madhabahu nongamie mate ma Ngai, anayeitumia asipoinua mikono, hata yeye mchanga, mchanga, mchanga. Ili kupatikane amani, maana hata wengine ukiombea namna gani hawawezi wakabadilika. Si ati kuhubiri hatuhubiriki wokovu waokoke, wanasikianga. Na maingĩ kama wameona kanisa, watu wakwenda mwenda ukengwa, yaani hiyo kanisa yako. Wanakuanga wamekutega, siku ile utaondoa mguu mmoja, wewe kwisha. Maana wanatumanga vitu zao zinagongwa kwa anga, mishale yao inarudishwa. Siku utaondoa mguu mmoja, ndio utajua watu hawakupendi, ndio utajua wangu hawakupendi, na andi na wale wengine. Na mata hoteli ni wama kunyembe zila binge mathikoni. Kwa hiyo wana wote maana kufa uone. Kufa tu. Kufa tu, mami. Kwetu, kwa hiyo kwa ndio kwa mathikana mama msimie kwa nani. Na oito mala. Ai, mama. Oito soma na kwa. Kwa ni maandi na mango na mango. Makakena sky sanduku ni yakwa. Nĩ nyoka. Mũsele nĩ nongamĩa. Nani kwa kilo 30. Mauta nani kwa lita 40. Mbao mbao. Ninyi ngungamia program, theology. Tulikuwa hapa, nilikumbushwa na pastor wa pale, nilikuwa ninahubiri kwao na tukaenda na vijana nyumbani. Tuesday, kuna pastor tulienda kuhudumia pale. Akaniambia, "Apostle, unakumbuka ukihubiri, not my blood, not my eulogy, not my funeral." Tukirarua rarua zile eulogy. Akaniambia, "Ndio imenisaidia." Maana vile watu wameenda Ningeenda, lakini ulisema sio. Listen, hakuna mtu atakufa akiwa mikononi mwako, na ukikufa tutakufufua. Tumepewa uwezo na mamlaka. Go be all over the world. Those who believe and will be baptized. Mark 16:16, in the name of Jesus. Number one, they shall cast out demons. They shall lay hands to the sick and will recover. They shall speak in new tongues. They shall drink deadly poison things and they will have no harm. Others they shall pick up serpent and a scorpion, and they will have no harm to them. Stand on.